Vile vile urafiki ya kiutu. Tuko pamoja. Sasa sisi tumekuwa namna hii kwa muda mrefu sana, na wengi sasa wameongea hapa mambo mengi. Wengine wameongea juu ya mambo ya siasa, lakini vile vile juu ya mambo ya kimaisha kwa jumla. Lakini nilifurahi sana kusikia maneno ya Archbishop Raphael Kituva. Amesema mara hii kanisa itaongea. Kanisa hata mara ile iliongea, lakini ilisema maneno machafu. Walikuwa wanaabudu shetani. Manake jamaa wale walikuja na propaganda mengi zaidi mpaka wakapumbaza kanisa. Kanisa wakachukua wale ni watu waaminifu. Lakini yale yote tulisema yale ni yote ni porojo. Walikuwa wanatoa ahadi ambayo ilikuwa tunajua haiwezi kutekelezwa. Sasa ukweli imetoka. Waswahili husema tu kweli ikidhihiri, uongo ujitenga. Walisema mambo mengi, sisi tutaangalia mambo ya mahasla, sijui mama mboga, sijui jua kali, sijui bodaboda na kadhalika. Hiyo lugha sasa imepotea. Lugha hii imepotea kabisa. Semi sana. Mama mboga imesahaulika sasa. Sasa maneno imerudi mambo ya ushuru. Mimi na Kalonzo tumekuwa na nafasi kuingia kwenye serikali wakati hali ya uchumi ilikuwa mbaya zaidi, tukiwa na marehemu Mwai wa Kibaki. Tuliingia kwenye serikali tukapata hazina kilikuwa karibu ni tupu.